Basi ni kama ilivyokawa kama ilivyoada ndani ya nyumba tena. Leo tuko na sehemu nzuri sana ya tatu ya Mwalimu Mchawi kinapigwa kutoka GT Production, jumba la burudani. Ili tuendelee kusonga na kuendelea kwa sambamba katika kazi bomba sana ambazo zinatoka GT Production. Inaitwa DJ Mnyama kutokea pale pande za Songo DJ School. Tunakuletea mwendelezo wa kazi yetu bomba sana hapa. Tumesubiri sana kwa muda mrefu, lakini nafikiri kwa wakati huu tumeweza kupata nafasi ya kuendelea kuungana ili kukuletea kazi nyingine bomba sana. Kumbuka hizi kazi itakufunza sana kwa sababu kazi zetu watu tunazingatia sana maadili ya Kitanzania, nidhamu na mafunzo mengi sana ya kimaisha. Cha msingi endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili tuendelee kuwa sambamba. Yes, chao, tuende tuingie katika mzigo wetu ili kujua nini ambacho kinajiri pale ambapo tulikuwa tumeishia. Basi moja kwa moja tunaenda kuangalia maisha ya Sitia akiwa anaendelea kuwa na Kaima. Leo bwana waliweza kutoka na kuja katika eneo la klabu. Kama unavyojua kazi ni kuhakikisha anakuja maeneo ya klabu, kisha anatafuta wanaume, na baada ya kulala na wale wanaume huwa wanachukua zile zana ambazo zimetumika kuzipeleka kwa madam. Sasa leo kuna mjuba mmoja ndo akajichanganya. Akamwambia mimi naweza nikawamudu wote. Akamwambia kama unatuweza ukatumudu wote haina shaka. Cha msingi tu hakikisha unatulipa malipo yetu. Basi moja kwa moja mjuba akaondoka na wale watoto wazuri. Moja kwa moja Sindo na tutupo upande wa pili kwa babake na Kaima. Akamwambia umetoka wapi kwa muda huu? Bibi anambia baba mimi nilikuwa kwenye mazoezi. Mzee anambia mazoezi gani yenye uvaaji wa namna hii? Yaani umefika sehemu unaamua kunidanganya kwenye vitu ambavyo naviona. Mzee akiwa anagomba Mazeli ndo akatoka, na kumbuka Mazeli yuko upande wa binti yake. Aambia yaani umekaa hapa kwa ajili ya kusubiri binti yangu aweze kurudi upate cha kusema. Ambia lazima tuangalie wakati mwingine, hatuwezi tukaacha mambo yaendelee kwenda kadri ya wewe unavyofikiria. Angalia binti yako anavyovaa, angalia namna ambavyo anaonesha tabia mbaya mbele ya wazazi wake. Mama alifoka kinyama nyama, lakini mzee aliendelea kutupa mawe, na baadaye ilibidi bibie aweze kuingia ndani na kumwacha mzee akiwa nje, japokuwa mzee alikuwa anaambia kitu ambacho kina maana zaidi. Basi moja kwa moja tuendelea kusonga mbele na tamthilia bomba sana. Leo sini natuleta katika eneo la shule. Hasa naambia siku hii ya leo au mabinti wale walikuwa wamechelewa sana eneo la shule. Pindi wanavyotaka kuingia wakakutana na mwalimu mkuu. Ambia niliwajua tu nyie panya wawili kwamba mtakuwa lazima ni watu ambao mnachelewa shule kwa sababu tabia zenu mpaka sasa sizielewi. Mabinti wanajaribu kujitetea kwamba kulikuwa na jam, kulikuwa na mambo mengi. Ambia siwezi kukubaliana juu ya hicho ambacho mnakizungumza. Kwanza wote nendeni hapo, nataka niwapatie adhabu kwa kile ambacho nafanya. Basi moja kwa moja adhabu ndio ilikuwa imeanza sasa. Wakiwa hapa katika eneo la adhabu kwa muda huu, aliweza kufika bibi ambaye anafahamika kwa jina la Princess, yani rafiki yake wa zamani na bibi Kaima. Huyu ni kama kiongozi tu wa darasa Monta. Aambia umeona hizo tabia ambazo unazifanya saizi zimeweza kupelekea ujiingize katika matatizo. Ni vyema ujitahidi kutafuta nafasi nyingine. Huyo Siti sio mtu mzuri kwa upande wake. Basi moja kwa moja ndo anaingia Madam Tricia. Anafoka na kugomba sana kwa kuambia kwa nini unashindwa kuzingatia kile ambacho huwa anawaambia. Lakini moja kwa moja waliweza kumpatia mzigo madam kwa sababu wao huwa wanafanya kazi na huyo madam. Madam waliweza kuacha katika lile eneo ili waendelee kutumikia adhabu waliopewa na mkuu. Anambia lakini madam, anawaambia haiwezi kasaidia, hebu malizeni adhabu ambayo umepewa kwa wakati huu. Na wakati mwingine jitahidini kuwa smart. Basi moja kwa moja si ndo natutupa upande wa pili. Huku tunakutana na ule mzee sasa ambaye ni mzee wake na binti ambaye anafanyika kwa jina la Kaima akiwa na mamake. Mama anamfokea sana mzee. Ambaye amekuwa ni mtu ambaye kugomba gomba tu kwa vitu ambavyo havina msingi. Lazima usimame kama baba, sio kila wakati unagomba unagomba. Hamna chochote unachofanya zaidi ya kurudi tu na mipombe yako hapo nyumbani. Mzee anamwambia kuna wakati lazima uhakikishe unafanya vitu ambavyo viko sawa. Masuala ya kifamilia, masuala ya kimaisha yanakuwa na changamoto nyingi sana. Lazima uhakikishe unamlinda binti yako, lakini kama kuna vitu unapata kutoka kwa binti yako ndio vinakufanya uendelee kunidharau, hiyo haitakusaidia. Basi ndo pale mzigo unatutupa upande wa pili. Leo Bibi Sitia pamoja na Kaima walipata nafasi ya kuja katika nyumba ya madam. Ushamba ulikuwa ni mwingi sana kwa Bibi Kaima, lakini Sitia hivi vitu kwake vilikuwa ni vya kawaida sana. Yaani bibi ni kwamba alikuwa atulii sifa kede kede za kusifia uzuri wa nyumba ambayo anaishi madam wao.
Lakini binti ambaye anafahamika kwa jina la City alikuwa anajaribu kucontrol tembo ya mwenzake, lakini kiwewe kilikuwa ni kikubwa sana kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kaima. Madam akamwambia kwa wakati huu lazima muhakikishe mnafanya kazi kiumakini zaidi, na pia nitawapatia kile ambacho ni kama zawadi kwa upande wenu. Moja kwa moja Sindo inatutupa upande wa pili, leo inatuleta kwa bi mkubwa wake na Kaima. Leo bi mkubwa aliamua kumchana makavu binti yake. Akamwambia ni nini ambacho unafanya? Lakini Kaima alimwambia mama, mimi nafanya kila kitu kuhakikisha familia yetu inakuwa katika hali ya upendo na amani. Hivyo najituma tu, hakuna kitu chochote tofauti ambacho nakifanya. Mama alilalamika sana kwa sababu miongoni mwa mawe ambayo alitupiwa na mzee inaonyesha aliweza kumchoma sana moyo. Leo alihitaji kumwambia binti yake kweli. Lakini sasa kutokana na ile tamaa ya fedha, mama alishindwa kumwambia binti yake kile ambacho kilikuwa kinajiri. Basi ndo hapo sisi natutupa upande wa pili kwa huyo hapa the master of the night, wanamuita queen of the night. Malkia leo anamwambia madam, anasema kwa nini umeingiza memba mpya pasipo kutoa taarifa? Ujue unaweza ukatengeneza hatari ambayo tunaweza tukashindwa kuizuia kwa baadaye. Lazima ungehakikisha unafuata utaratibu wa kumleta memba mpya katika hii organization yetu. Kwa nini umeleta mtu pasipo kufuatilia? Hiyo naiona hatari kwa baadaye. Basi moja kwa moja mzigo ndo unatutupa sasa katika ofisi ya Madam Tricia. Leo aliweza kuwaita wawili hawa ili aweze kuwapatia zawadi kwa ile kazi nzuri ambayo anaifanya. Moja kwa moja alizama kwenye kabati na kutoa kibunda na kuweza kuwapatia zawadi kwa kile ambacho anakifanya. Anawaambia hiyo ni kama zawadi tu kwa kile ambacho mnakifanya. Endeleeni kuhakikisha mnafanya kwa wakati ili tuweze kutengeneza kiwango kikubwa sana cha pesa. Basi moja kwa moja tunatoka pale tunakuja katika familia ya kina Kaima. Leo Kaima aliamua kumfanyia shopping mamake kwa kumletea vitu vizuri vizuri, vimikufu, vipete na vieleni, huku akiendelea kumwambia mamake huo ni mwanzo tu, mambo yanavyokuja mbele utazidi kufurahia. Mama anambia hakuna mtu ambaye atakusumbua tena binti yangu, lazima nihakikishe naweka kila kitu kinakuwa sawa kwenye mstari. Mama alishukuru sana pasipo kujua hivi vitu vinatokea sehemu gani. Yeye ilikuwa ni furaha tu kwa upande wake baba. Baada kupuka chuma inapigwa kutoka ZC Production, jumba la burudani na The Chosen kwa mwalimu Chai kwenye sehemu ya tatu. Moja kwa moja tunaingia katika eneo la darasa. Leo watu wanapiga kelele kila upande, na maana Monta anaonekana anashindwa kufanya kazi yake. Madam ndo anakuingilia hapo. Anambia ina maana mmeshindwa kuconcentrate kwenye kile kitu ambacho ni cha muhimu. Na hiyo Monta ni kazi gani ambayo unafanya Montres yani umo umo. Hasa madam baada ya kufoka kwa wakati ule, sini inatutoa inatuleta nje. Huku nje tunakutana na bibi Princess akiwa katika swala zima la kuendelea kujisomea taratibu. Leo aliweza kuingia bibi City hapa. Aambia kuna kazi ambayo nimepewa kama assignment, hivyo nilikuwa naomba unifanyie na kisha ndaweza kukulipa. Lakini bibi Princess alicheka sana, akamwambia wewe, mimi sio watu aina ambayo unaifikiria wewe. Yaani sipo kiwepesi kama watu wengine wanavyowafikiria. Siwezi kuifanya hiyo kazi. Kazi kama ni ya kwako ifanye. Siwezi kuhangaika na kazi ambayo ni usile. Ilimkera sana bibi ambaye anafahamika kwa jina la Trisitia.
Basi tuendelea kusonga na burudani bomba sana. Kumbuka hii ni episode ya 3 ya Mwalimu Mchawi na The Chosen One King Lavoko Mnyama, unaweza kaniita 4 DJ, mambo yakiendelea kibabe zaidi. Basi tunaendelea na story pale Bibi Kaima alipokuwa akiendelea kumlaumu sana rafiki yake Princess kwa kukataa ile ofa ambayo alikuwa amepewa na shosti yake sasa, ambaye anafahamika kwa jina la Sitia. Aambia mimi sijawahi kupelekwa kama ulivyokubali kupelekwa kirahisi kiasi hicho. Alikuwa na favor yote ya kuweza kunipa mimi niweze kumfanyia kazi yake. Aambia najua watu wengi sana mnatafuta umaarufu, mnatafuta nafasi ya kuwa naye yule, lakini kwangu mimi yule sio kitu shosti, ndio hicho nachokuchana. Basi moja kwa moja baada ya bibie kumalizana na huyo, sini inatuleta upande wa pili nyumbani kwa kina Kaima huko. Mwambia leo mzee aliamua mwambie binti yake juu ya mambo fulani hivi. Alimwambia sijazielewa sana tabia zako ambazo umekuwa unazionyesha kwa kipindi hichi. Ni vyema ungebadilisha tabia zako na kujiweka katika hali ya usawa zaidi, kwa sababu endapo utakuja kuleta utofauti kwa mambo ya baadaye, sidhani kutakuwa na mtu wa kumlaumu tofauti na wazazi wako. Mama anaingilia show, kumbuka mama waga kuna kitu anapewa na binti. Anaambia sasa unaongea nini wewe cha pombe? Hamna msaada wote ambao unaoleta hapa nyumbani. Kwa hiyo bado umeshindwa kutulia na kuendelea kula tu. Mzee anaambia lazima nihakikishe naongea juu ya kile ambacho nakiona kama kina utata zaidi. Moja kwa moja mzigo unatuleta shuleni sasa. Huku tunaenda kukutana na bibi Kaima sasa. Saizi anashinda tu na tambo macho matatu afu na kiyoyozi pembeni, anaendelea kujipa burudani mwenyewe.
Leo mkali Jeli alimfuata bibi na kumwambia, sijaipenda tabia ambayo unaionyesha katika shule. Kumbuka huyo Jeli ni kama head boy katika shule. Anambia mnatumia simu, mnashindwa kuconcentrate na vitu vingine. Ina maana nini ambacho kinawafanya mjione kama mmemaliza kila kitu katika shule? Mimi nitaanza na wewe kwanza, nachukua simu yako na hakuna kitu utanifanya. Katika mabishano yale si ndo anafika sasa bibi Sitia. Moja kwa moja anamlamba banzi je na kumwambia, wewe usijaribu kuingilia vitu ambavyo havijui. Inakuwaje unachukua vitu ambavyo havijui? Jeli akaona usindo unyonge sasa. Unamwambia kilianza kivumbi hapo. Mapigano yalienda sana, lakini moja kwa moja baadaye ile kesi ikaweza kumfikia mkuu wa shule kwa kile ambacho kimetokea pale. Kwa hiyo naomba mkuu wa shule alikuwa analalamika sana akimwambia Jeli pamoja na wakina Kaima, sikutegemea kama naweza nikapata wanafunzi ambao mna utovu wa nidhamu kiasi hicho. Mnashindwa kuzingatia masuala ya masomo afu mnagombana kwa vitu ambavyo havina maana zaidi. Mkuu wa shule akatimuka, si ndo akamwachia Madam Tricia sasa. Kumbuka Madam Tricia na mabinti lao ni moja tu. Baada ya mkuu kuondoka akaanza kumfokea sana mkali Jeli. Basi moja kwa moja madam aliweza kuita pembeni na kuambia, mnatakiwa muwe makini na kile ambacho mnakifanya, msije mkaja kufanya kuharibu juu ya kile ambacho tunakifanya siku zote. Umakini ndio kitu ambacho kinahitajika baba. Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi ya tatu.
Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi sana ya tatu ya mzigo wetu bomba sana. Tunaendelea kusonga mbele na tamthilia yetu bomba sana ya Mwalimu Mchawi. Kumbuka inapigwa kutoka JC Production, jumba la burudani. Cha kufanya endelea kulike, kushare, kucomment, kusubscribe ili mambo yaendelee kuwa sawa zaidi. Hiyo ni kizazi zaidi. Wanakuambia ni Mwalimu Mchawi ya The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaida. Here we go, ciao.
Tukutane katika sehemu ya 4 ili kumaliza mzigo hapa complete. Here we go, ciao.